UDA na ilikuwa na ukarabati zaidi. Kwa upande wangu mimi ambaye nimelipa fee yoyote iliyohitajika katika chama, nilishangaa kupata kwamba siku hiyo picha yangu haiko kwa ballot paper. Na vile
Okay, welcome to Kokos TV, number one African Online TV. Na leo tu niko hapa kwa Hang Out na mwanasiasa mmoja ambaye anatoka sehemu za Langas, na tungependa tujadili mambo kadha wa kadha kiasi, then tujue vile ameanzia wapi na ako namba gani katika siasa. Ni mwanachama wa UDA ambaye alikuwa nomination last time, na kuna tu mambo ambayo ataweza kutueleza. So make sure unaingia pale Kokos TV Kenya, una subscribe, una like, una share na vile vile una comment kwa friends wako, na kila social media naitwa Kokos TV Kenya, kila mahali Twitter, IG na Instagram, kila mahali Kokos TV Kenya. So unapoingia pale make sure una share kwa mabeste na itakuwa fiti. So karibu sana Moha.
Asante sana.
Okay, wacha tuanzie hapo Moha.
Yes.
Moha ni nani?
Kwa majina kamili ni Abdullahi Mohamed Mahaya, lakini mara mingi watu nitambua kama Moha, na hiyo ndio mara mingi jina langu la kisiasa. Yeah.
Okay, Moha, labda umelelewa wapi, umetoka eneo gani hasa?
Kwanza mimi nataka niwajulishe watu wa Langas. Mimi ni mwenyeji wa Langas, nimelelewa Langas na mpango wangu wa kisiasa pia ni hapa hapa Langas, na mimi ni mwana Langas kamili. Yeah.
Okay, Moha, ulikuwa nomination juzi. Labda wacha tuanze hapo, ulikuwa juzi nomination na ika happen vile ili happen. Lakini kwako sasa uliona aje hiyo nomination ama uliichukulia aje?
Okay, asante. Maneno ya nomination tulifanya kama chama ya UDA na ilikuwa na ukarabati zaidi. Kwa upande wangu mimi ambaye nimelipa fee yoyote iliyohitajika katika chama, nilishangaa kupata kwamba siku hiyo picha yangu haiko kwa ballot paper. Na vile watu wengi wanavyonitambua, wananitambua kulingana na brand yangu, ambapo mimi najulikana kama ni Muislamu na huwa niko na hii kofia ambayo ni nyeusi. Kwa hivyo kwangu mimi haki haikufanyika kwa sababu si kushiriki kwa huo uchaguzi licha ya kwamba mimi nilikuwa nimelipa. Kwa hivyo hiyo nitaomba chama pia ipate kuangalia mambo kama hayo kama yaliweza pia kufanyika katika sehemu zingine. Yeah.
Okay, Moha, ulisema kwamba kulikuwa na shida pale kwa kuweka picha yako. Juu hata niliona mimi mwenyewe picha ambayo uliposti kulikuwa na mzee different na kwamba na uko mpaka ukapeana picha ambayo ulipeana kwa kamiti ama wasimami bodi ya election ya UDA. Ukaonesha picha ulipeana, picha yenyewe iko kwenye ile kijikaratasi ambayo ilikuwa imetolewa kutikia wakati wa upigaji kura ama ile ya nomination ilikuwa tofauti sana na ile nini. Nini ili happen hasa ndio ikawekwa hiyo tofauti?
Mimi nataka niseme kwamba unajua kwa ground mimi nilikuwa very strong. Nimekuwa nikifanya campaign tangu 2017 to date. So naweza kusema wapinzani wangu au my fellow competitors ndio waliona kwamba hapa kutakuwa na kazi ngumu. Ili wajirahisishie kazi, wakaamua labda kuongea na ma IT experts in Nairobi ili waweze kuwachanganya wapiga kura ambao wangenipigia kura. To me, I say it was deliberately. It was not by mistake. If it were by mistake, why only me? So hiyo ndio maswali ambayo mimi ninauliza bodi ya uchaguzi ya UDA. Na ya pili, sisi kama wana UDA tulikuwa na mkutano ambao tuliwaomba wenye kusimamia bodi ya uchaguzi ikiweza watuonyeshe photocopy ambayo ilikuwa inaonyesha ballot papers ambazo sisi tulikuwa tunatarajia, na wakatuhakikishia kila kitu ilikuwa shwari.
Okay, hapo penye umesema kwamba kulikuwa na mchezo pale kwa Haiti. Okay, uko na ushahidi kwamba kulikuwa na mchezo ilichezwa na wanasiasa fulani ambao labda hawakuwa wanakutakia na umeshapeana ushahidi ama ni mambo tu ambayo labda ume
Mimi kibinafsi niliweza kulog in nikiwa hapa Eldoret na nikaweka picha yangu kwa system, na hiyo haikuridhisha. Tuliitwa bado Nairobi na tukaenda kule tukalipa na tukapeana zile, kila mtu alipeana kile kitu ilikuwa inafaa iwe inatumika katika ule uchaguzi. Na wakati tulikuwa tuna log into the system, picha yangu ilikuwa hivyo hivyo mpaka dakika ya mwisho ambapo iliondolewa. Kwa hivyo mimi nasema it was a deliberate thing.
Si ati ilifanyika kimakosa ama kibahati mbaya, hapana. Ni jambo ambalo lilikaliwa na likapangwa na likafanyika.
Mwisho. Labda huna vile unaweza unge access dakika ya mwisho uangalie kwamba hii picha yangu labda imebadilishwa, ungeangalia hizo makaratasi kabla haijaanza nini? Kabla waje anza kufanya nomination, maybe hakuna njia ungeiangalia uone kama bado ni ile ile picha uliweka.
Kwanza wakati nomination zilipoanza kupitia maagents wangu, nilipata ripoti kwamba picha yangu haiko kwa ballot paper. Kupitia wakili wangu tuliwaandikia barua wote wahusika, kuanzia kwa presiding officer mpaka returning officer ya Kapsaret constituency, tukiwajulisha kwamba ikiwezekana uchaguzi usimamishwe ili swala hili liweze kutatuliwa, ndio ile ya kiti ya wadi iweze kuendelea kupigiwa kura. Lakini hawakusikia wala hawakutaka kujua, na hiyo ndio inanipea ushahidi kwamba pengine walijua lile lililokuwa likiendelea. Na
Kumaanisha uliona mapema hii shida kabla ya nomination kufanyika.
shida tuliiona mwendo wa asubuhi kupitia my agents, na mimi mwenyewe nilipohitajika kufika kituoni nilifika na nikathibitisha kwamba picha yangu haipo. Papo papo nilimpigia wakili wangu ili aweze kuingilia, na aliweza kuandika barua ya kuweza kuwarai ikiwezekana wasimamishe jambo hili la nomination kwa kiti ya MCA ili tuweze kupata ujumbe kutoka kwa bodi inayohusika. Lakini wale waliokuwa wamepewa jukumu hilo hawakuweza kukubaliana na jambo hilo. Waliendeleza ushahidi, waliendeleza election, waliendeleza uchaguzi na hata vile vile kutangaza matokeo kinyume na iliyokuwa rai yangu na pia ya wakili wangu.
Okay, mlipoandika barua hiyo siku ya asubuhi mlipoiona, labda kuna kitu ulijibiwa ama ulijibiwa immediately ama ilichukua muda?
Kwanza barua niliandika kupitia email, barua pepe, nikatuma Nairobi kwa board, ambapo board walijibu wakasema kuna siku ambaye mtaketi kwa tribunal, lakini kwa sasa wewe wacha process iendelee. Na vile vile wale ambao walikuwa katika constituency level alituweka pale muda mrefu zaidi tukingojea majibu kutoka kwake. Tulingojea majibu kwake zaidi ya 4 hours. Tunamweleza kwamba jambo hili lilikuwa la dharura, uchaguzi inaendelea, matokeo yatatangazwa, na ile hali wewe wahitajika kutoa mwongozo na mwelekeo kwa wale ambao ni presiding officers, wale wako kwa vituo, kwa sababu tunazo pia barua zao. Kwa hivyo mimi naona kama ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa na lilikuwa limepangwa liende hivyo. Yeah.
So kwako unaona hilo ndio ilikuzuia labda ungeshinda hii uchaguzi.
Kulingana na vile nilikuwa nimejipanga, nilikuwa nimejipanga sawa sawa. Na mimi sikuanza kuomba kura 2021. Mimi nilianza kuomba kura immediately after 2017 elections. Kwa hivyo ninajua vizuri katika ward ya Langas, kila kona, kila sehemu, watu wale wote wananijua na wananitambua kwa sura. Kwa hivyo nina uhakika kwamba mimi nilikuwa mshindi wa tiketi ya chama ya UDA. Yeah.
So what next? Angalia ile kamiti ya discipline wanaendelea kuiangalia. What is the next thing now for Mwoha?
Kwanza sasa tutaongojea yale ambaye bodi ya uchaguzi pamoja na chama vile watakavyoamua, kwa sababu tunaongojea, tumekuwa tribunal, nimerudi jana kutoka Nairobi. So baada ya wao kufanya ile ruling ama uamuzi, ndio tutajua what next. Kwa sasa tutangojea kwanza watupe rai yao na maamuzi yao, ndio sisi tuamue njia tutakayoifuata ni ipi. Lakini mimi nahakikishia wananchi wa Langas bado tutasimama na bado tuko pamoja panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
So in case wa rule in a different way kwamba mwenye alishinda juzi UDA ameshinda, Mwoha tutarajie nini ama Mwoha unapanga aje?
Mimi kama Mohamed, kama watasema kwamba ile uchaguzi ilifanyika ilikuwa kwa njia ya haki, na mimi kivyangu naona kwamba sikutendewa haki mpaka wawe na vile wanaweza kucompensate, kwa sababu nimeenda gharama nyingi sana nikijiuza kwa chama ya UDA. Na pia nitakapobadilisha mkondo labda nijiuze kama an independent candidate, pia itanikarimu. Kwa hivyo mimi sikuhusika katika uchaguzi ama ile nomination za UDA, kwa sababu wakati huo Picha yangu haikuwepo, na hata mi mwenyewe sikujipigia kura, na vile vile wafuasi wangu hawakunitambua ili wanipigie kura. Kwa hivyo mimi sikufanyiwa haki, naomba nifanyiwe haki, yeah.
But uko tayari kwenda independent?
Hiyo unajua, we will cross the river when we get to the river. Tutaruka mto tu wakati tutaukaribia ule mto. Kwa sasa bado tuko mbali na ule mto, lakini tutakapoikaribia tutajua kama tutaenda ng'ambo ya pili ama tutasalia ng'ambo tuliopo. Yeah.
Okay, labda kwa watu wako wa Langas ama wapiga kura wa Langas ungewaambia nini, watarajie nini ama bado wakuwe na matumaini gani?
Mimi nataka niambie watu wa Langas, kiongozi bora ni yule kiongozi ambaye kwanza ako na experience, na mimi niko na experience, na mimi nitajaribu vile itakavyowezekana ili nipate kuhakikisha tunainua bendera ya Langas na tunawafaa watu wa Langas na tunawasaidia, na mimi ni mmoja wao ambaye nitasimama na wao kwa kila jambo, na wanitarajie tu baada ya maamuzi ya bodi tutajua vile tutakavyotembea katika hii Langas yetu, yeah.
Na asante kwa kuwa pamoja nasi. Make sure pale unaendelea kuingia pale Kokos TV Kenya, una subscribe, una like, una share na pia unaingia kwa social media zote unanifollow, then itakuwa sawa. Okay, make sure wakati unapita karibu na Villaggio ama hoteli ya Villaggio restaurant and bar, make sure unaingia pale unajibamba na itakuwa fiti. So unapohitaji chakula, car wash, everything ambayo utahitaji mahali hapa, make sure unaingia hapa unajibamba. Unapooshewa gari pia unaingia pale unakunywa vinywaji, kuna vinywaji, kuna chakula, kuna nyama choma tamu sana na kila kitu, hata mursiki iko. So make sure unapopita Villaggio iko on your way from Eldoret, on your right ukitoka Eldoret ukienda Kapsabet, na on your left ukitoka Kapsabet ukienda Eldoret, na ni around 5 minutes kutoka town.